Asubuhi leo nasoma, ametangaza waziri wa afya wa nchi za Ulaya kule, wale wenye wasomi, wale wenye madaktari mabingwa, wale wenye mahela, wenye kila kitu, wasafi, lakini na wakaweka na corona, ngoma ikakataa. Leo wamesema hivi, na sisi hamna kuweka lockdown. Haleluya, haleluya. Miongoni mwa nchi ambazo zilikataa kuweka lockdown na Tanzania ni mojawapo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninaombi hili hapa, kama kanisa tuombe kwa ajili ya nchi yetu, tuombe kwa ajili ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wake wa rais, waziri mkuu na baraza la mawaziri na viongozi wote wa serikali. Tuombe pia kwa ajili ya nchi nzima, Mungu aendelee kuiponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameahidi ya kwamba hivi lolote tutakaloliomba kwa jina la Yesu, yeye atalifanya. Tumwombee rais wetu na viongozi wote, tuombe kwa ajili ya nchi yetu, Mungu aiponye, tuendelee kuwa salama. Yale maneno ambayo rais ametutia moyo yakawe maneno ambayo na sisi tutashuhudia na watu wote wataona na kukubali. Sisi sio sisi, ila ni kwa sababu Mungu yupo pamoja na sisi. Taifa letu limeendelea kukaa salama kwa sababu tumemtumaini Mungu, tumemtanguliza Mungu mbele, na Mungu anafanya kwa sababu tunamuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Funika macho yako sasa na tuombe kwa ajili ya taifa letu. Mtakatifu Jehova Mungu mkuu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, libarikiwe na lihimidiwe jina lako, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Mungu, tunaiweka mikononi mwako, mfalme wa uzima. Baba, asante kwa ajili ya yote ambayo Mungu wa mbinguni yanavuma na kutokea, lakini Bwana, Tanzania umeendelea kutufanya kuwa salama. Asante mfalme wa amani kwa ajili ya kiongozi wetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamweka mikononi mwako mfalme, endelea.